Mheshimiwa Baba Padre, waheshimiwa sana watawa, waheshimiwa sana waamini na taifa lote la Mungu kwa ujumla wake, tumsifu Yesu Kristo. Nione mkono wako juu kama umeamka salama. Mungu ni mwema na kila wakati. Mambo yote naweza nisiyafahamu, lakini jambo moja tu nalifahamu, nalo ni hili: Mungu anakupenda. Kwanza nimefurahi kupata fursa hii tena baada ya kama miezi minne na kitu kupita nilipowahi kupita mahali hapa, na nafurahi kuwaona kwamba mnapendeza. Hongereni kwa kupendeza. Leo sitazungumza sana ama sikuja kuzungumza sana, lakini nimekuja kuwashukuru ninyi watu wa parokia hii ya Tabata Kristo Mfalme kwamba mna moyo wa dhahabu, na Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo na William awalinde. Kwa hivyo pamoja na shukrani hii, ambapo wakati fulani nilipopita hapa nilipata mrejesho kwamba mwitikio umekuwa mkubwa, na hicho ndicho ambacho tunakipenda kitokee katika kanisa na kitokee katika maisha ya kila mtu na kitokee kwenye familia zetu. Nina uhakika kwamba wito wetu wa kwanza kama wanadamu ni kuwa watakatifu, na ndiyo sababu kwamba tuko hapa asubuhi ya leo kumwomba Mungu abariki maisha yetu, kumwomba Mungu abariki safari yetu ya kimaisha, abariki wito wetu, lakini zaidi kumwomba Mungu atubariki baada ya maisha yetu ya hapa duniani, tumuone yeye huko mbinguni alipo na watakatifu waungama, mashahidi wa imani, walimu wa kanisa, malaika wakuu na viti vyote vya enzi. Na hiyo ndio haja na nia ya kila mtu ambaye yuko hapa. Naomba unisaidie kumwambia jirani yako kwamba nina uhakika utakuwa mtakatifu, ila usiniangushe. Yes, hiyo ndo principle ambayo tunaitafuta. Kwa hiyo mimi nimekuja kuongezea pale ambapo tulianzia wakati ule ulipopita. Wakati uliopita nilizungumzia mambo mawili, na ni hayo hayo ambayo pia nitaendelea kuyazungumzia hayo mawili. Lakini leo ninataka niyaweke katika sura hii hayo mambo mawili ambayo nilizungumzia, zaka kamili na sadaka. Sasa haya mambo naomba leo niyazungumzie kwa muonekano huu ama kwa lugha hii, na nayatoa kwenye kisa ambacho kila mmoja anayesoma maandiko matakatifu anakifahamu, amewahi kukisoma, na wakati mwingine hata atakapotoka hapa leo ataenda kukisoma. Na hiki kisa ambacho kitakuwa ni muunganiko wa hiki ambacho naenda kukizungumza ni kisa cha Farao. Farao mfalme wa Misri. Aliota ndoto. Ile ndoto ikamtatiza, akaita wafalme, akaita waganga, akaita wenye hekima, na bado ndoto yake wakawa hawajajua kwamba inamaanisha nini. Farao siku moja amelala akaota, akaona ng'ombe saba walionona na ng'ombe saba waliokonda. Lakini katika ndoto yake akashangaa kuona ng'ombe saba wale waliokonda wanawala wale ng'ombe saba walionona. Akalala tena akaota, akaona masuke saba yaliyochanua yakiliwa na masike saba yaliyosinyaa. Ndoto hii ikamkosesha Farao Amani. Akaamua kuwaita wafalme na watu waliokuwa na hekima wa wakati wake na mazingira yake kwamba njooni sasa munisaidie, na akawaambia alivyoota, na hakuna mmoja aliyefanikiwa kujua ile ndoto ya Farao ilikuwa inamaanisha nini. Lakini mwoka mkate mmoja aliyekuwa amefungwa gerezani na Yusufu akakumbuka kwamba aliwahi kuota ndoto, na alipoota ile ndoto akawa hajui inamaanisha nini. Lakini akawepo kijana mmoja wa Kibrania aliyemwambia kwamba ndoto yako inamaanisha hivi, na vile alivyomwambia ndoto ya yule mwoka mikate ndivyo ilivyokuja kutokea hapo baadaye. Kwa hiyo yule mwoka mikate anakumbuka, anasema nimekumbuka kosa langu, nalipokuwa nimefungwa niliota ndoto, lakini alikuwepo kijana mmoja wa Kibrania aliyeniambia ile ndoto maana yake, na ndivyo ilivyokuja kuwa. Farao akasema muiteni huyo kijana. Akabadilisha nguo, akaoga, akaenda kwa mfalme, mtu aliyekuwa mahabusu, mtu aliyekuwa hana matumaini tena, mtu aliyekuwa hajulikani tena, anaitwa na mfalme, anaenda ikulu kwenda kutoa maana ya ndoto. Na kweli Yusufu anapofika, Farao anamhadisia, Yusufu anamkatisha, anamwambia ndiyo, ndoto yako ni moja. Hayo masuke na ng'ombe saba, amini, na hayo masuke na hizo ng'ombe zilizonona ni kitu kile kile. Akamwambia sasa, sikiliza, ndoto hii maana yake ni kwamba kuna miaka 7 ya njaa inakuja na kuna miaka 7 ya neema inakuja. Sasa utakachokifanya kama mfalme wakati huu wa neema wa miaka 7 ya shibe, hakikisha unakusanya chakula kingi na unaweka akiba, ili itakapokuja ile miaka 7 ya shida, watu wako wasikose chakula, wawe na chakula cha kutosha, maana hii njaa itasambaa dunia nzima. Kwa hiyo Farao akasikia yale mawazo ambayo Yusufu amemwambia na maana yake akaona ni njema sana. Sasa ninachotaka kukizungumza ni hiki: kwenye maisha ya mwanadamu wa aina yoyote, aliyezaliwa na mwanamke, aliyetoka kwenye familia, aliyeko kwenye hii sayari ya dunia, kwenye maisha ya mwanadamu yoyote, kuna miaka 7 kwenye maisha yake ya neema na kuna miaka 7 ya njaa. Twende taratibu. Naanzia miaka 7 ya neema au miaka 7 ya shida, ya shibe. Mwanadamu yeyote kuna kipindi cha maisha yake anakipitia, na hiki kipindi kinakuwa ni kipindi ambacho ana afya njema. Ni kipindi ambacho kama ni mfanyakazi, kazi zinaenda vizuri. Ni kipindi ambacho kama ni mfanyabiashara, biashara zake zinaenda vizuri. Ni kipindi ambacho kama ni padre au ni mtawa au ni mwanandoa, wito wake unaenda vizuri. Ni kipindi ambacho unaweza ukawa na mahitaji yanayojitosheleza, kwamba una pesa ya kutosha benki, una akiba ya kutosha, mambo mengine yanaenda. Ni wakati ambao hauoni haja ya aina yeyote. Hiki ni kipindi ambacho mwanadamu yeyote kinatokea. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni kipindi cha utoshelevu. Kipindi cha utoshelevu, unapata yale mahitaji yako ya msingi. Kama ni watoto wako wanasoma international school, kama ni kwenye ndoa wewe na mke wako mnakuwa na amani, kama ni maendeleo unayaona, kama ni majumba unajenga, kama ni miradi inaenda vizuri. Hichi ndicho tunaweza tukakiita kwamba ni kipindi cha miaka 7 ya shibe, kwamba una utoshelevu wa kutosha, afya yako iko imara, familia yako iko imara, watoto wako wanaendelea vizuri, ukoo wako uko imara. Kwa hiyo kila mambo yanaenda. Na kwa bahati mbaya, hiki kipindi cha miaka 7 ya shibe ndicho kipindi ambacho mwanadamu anashindwa kuweka akiba yake ya kutosha, anajisahau. Ni kipindi ambacho wakati mwingine ukimwambia mwanadamu kwamba Mungu anabariki, anaweza asielewe hiyo lugha. Ni kipindi ambacho ukimwambia kwamba Mungu anatakasa, anaweza asielewe hiyo lugha. Ni kipindi ambacho ukimwambia kwamba kumbuka Mungu wako wakati wa ujana wako, wakati wa mali zako, wakati wa furaha yako, hata haelewi.
kwa sababu anaona mambo yake yanaenda sawa. Hicho tunaweza tukakiita kipindi cha miaka 7 ya shibe. Tunakuja kipindi cha miaka 7 ya njaa. Hiki ni kipindi ambacho kila unachoshika kwenye maisha yako hakiendi. Ni kipindi ambacho una mvutano na mfanyakazi mwenzako ofisini. Ni kipindi ambacho haujui ushike hili wala lipi. Ni kipindi ambacho unaandamwa na madeni ya kila aina. Ni kipindi ambacho wale walioahidi kwamba watakuwa na wewe nyakati zote za maisha yako wanakuacha. Ni kipindi ambacho haujui utatokapo lini. Ni kipindi cha mateso, ni kipindi cha kuhangaika, ni kipindi cha njaa, ni kipindi cha shida, ni kipindi cha mateso, ni kipindi ambacho unajiuliza kwamba kwa nini nilizaliwa. Ni kipindi ambacho unaona kwamba anayeteseka peke yake duniani ni wewe peke yako. Ni kipindi ambacho unajilaumu na unawaona watu uliowasaidia kwenye maisha yao, unapowapigia simu hata hawashtuki kukusaidia. Nakumbuka wakati fulani niliwahi kuwa na mshikaji wangu. Huyu mshikaji kuna wakati alipitia nyakati ngumu sana za kimaisha. Kwa sababu ya kufahamiana na watu, nikamfanyia connection, akawa amepata kazi. Na alikuwa mkuu wa wilaya fulani hapa Tanzania, siwezi nikaitaja hata jina. Siku moja nikajikuta mimi binafsi nina uhitaji wa 100,000 tu ya Kitanzania. Nikasema kwa sababu nina watu, kwa sababu na marafiki, ngoja nimpigie simu huyu mshikaji. Nikampigia. Nilipompigia nikamwambia, bwana, nina shida ya 100,000. Jibu aliloniambia ni kwamba siwezi nikamsaidia mtu kama wewe. Hakuniambia moja kwa moja hana, aliamua tu kuniambia, manake ni kama alikuwa anataka nisiendeleze mahusiano ya kuwasiliana na yeye. Kwa hiyo akaamua kuniambia jibu ambalo litauumiza moyo wangu ili nisihangaike kumtafuta. Kumbe akasahau kuzima simu, kukata simu. Nikasikia anamwambia aliyekuwa naye pembeni, akamwambia, watu wengine bwana, kila muda wanaombaomba tu, si kwa nini hawafanyi kazi. Ndicho nilichojifunza toka siku hiyo. Nikajifunza kwamba mwanadamu uliyemsaidia, yule wa kwanza uliyemsaidia, utakapopata shida ni huyo huyo wa kwanza atakayekuwa wa kwanza kukuzungumza vibaya kwa watu. Ndicho nilichojifunza. Kwa hiyo nikaona kwamba yes, ninapitia nyakati za miaka 7 ya shida, miaka 7 ya njaa, sawa. Lakini nikakumbuka hekima moja ya mwanafalsafa moja aliyesema, silaha zinatengenezwa wakati wa amani, lakini zinatumika wakati wa vita. Ninakuuliza wewe ambaye leo pengine uko kwenye miaka 7 ya shibe, umejiandaaje kukabiliana na miaka 7 ya njaa itakayokuja hapo mbele yako? Na nina uhakika kwamba itakuja. Na ninakuuliza wewe ambaye sasa hivi uko kwenye nyakati za miaka 7 ya shida ama njaa, ni mawazo yapi unayoyafikiria kwenye maisha yako? Nimekuja kukuambia kwamba wakati unapokuwa kwenye miaka 7 ya shibe, ndio wakati unaotakiwa kujenga msingi wako imara na Mungu, ili itakapokuja miaka 7 ya njaa usiteleleke. Waulize watu waliokuwa na makampuni makubwa wakati wa COVID, namna ambavyo ghafla biashara zao zilistaki, wengine wakasimamishwa kazi, wengine wakafunga biashara, wengine maisha yakayumba, Wengine mpaka leo hawajarudi kwenye game, wanahangaika pa kushika, lakini bado hawashiki. Wameingia kwenye kipindi cha miaka 7 ya njaa. Lakini waulize, walipokuwa wanaishi maisha ya furaha wakati wa miaka 7 ya shibe, ni nini walikifanya? Leo wanandoa unaowaona hawaongei leo, kuna wakati mmoja alishindwa kula kwa sababu mwenzake hayupo. Wakati walipokuwa kwenye miaka 7 ya shibe, mmoja alikuwa anashindwa hata kula kwa sababu mwenzake hayupo. Lakini waulize leo, wameingia kwenye miaka 7 ya njaa, maisha wanayopitia leo. Nataka kukuambia kwa jibu moja, nilichojifunza kwenye haya maisha. Nimejifunza kwamba ukitunza kwa Mungu wakati wa furaha, na Mungu atakutunza wakati utakapopitia nyakati ngumu. Imepita miaka kama 3, nina mtoto wangu wa kike, firstborn wangu, nampenda sana. Siku moja niko Nairobi natoa semina. Mama yake akanipigia simu. Akaniambia mtoto anaumwa. Nikamwambia mtoto anaumwa ndio. Nikamwambia mpeleke hospitali. Akampeleka. Na mimi ghafla nikakosa amani. Nilipokosa amani ikabidi nisafiri, maana semina nilikuwa nimeshamaliza. Nikachukua flight mpaka Tanzania. Nimefika nikawasiliana naye, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia niko hospitali. Hospitali gani? Akaniambia niko hospitali fulani. Akasema okay, ninakuja. Nimeenda moja kwa moja mpaka pale hospitali. Kufika hospitali nikamkuta analia, mama mtoto analia, yuko nje, ametolewa nje analia. Sikumwongelesha chochote. Nikaenda nikauliza nesi moja, nikamwambia naomba uniambie yule mama anayelia pale mtoto wake yuko wapi? Mimi ndo baba wa mtoto. Yule nesi hakunijibu, akaniambia twende kwa daktari. Kaenda kwa daktari aliyekuwa anamhudumia mtoto wangu. Nimefika ghafla nikahisi tu uchungu moyoni na nikawa mtu wa imani yangu ikapanda ghafla, imani yangu ikapanda ghafla, nikajua kwamba kila kitu kiko sawa. Nikaenda kwa daktari. Daktari akaniambia karibu, nikamwambia asante. Nikamuuliza mwanangu yuko wapi? Daktari akaanza kusema unajua, nikamwambia najua kwamba wewe ni daktari, mwanangu yuko wapi? Akasema unajua, I know. Asema nisikilize mimi kama daktari. Ndio nakuheshimu kama daktari, lakini nataka kwanza unioneshe mwanangu yuko wapi. Hilo tu ndo nataka unioneshe. Akasema nisikilize kwanza mapenzi ya Mungu. Nayaelewa mapenzi ya Mungu. Nikamwambia nayaelewa mapenzi ya Mungu, nayaelewa. Nioneshe kwanza mtoto wangu yuko wapi, alafu ndo utaanza kuzungumza hayo mapenzi ya Mungu na hayo mengine, ye na nini na nini. Wewe nioneshe kwanza mwanangu yuko wapi. Akaamka kwa jaziba akaniambia, akamwita nesi akamwambia mpeleke. Kumbe bwana wao walikuwa wameona kama mwanangu amefanya nini? Amefariki. Na wakawa kabisa wamepeleka wheelchair pale mlangoni. Na kweli nimeingia kwenye kile chumba nikakuta wamekafunika shuka kale katoto kangu kanaitwa Bena. Nikaweka mkono hivi mpaka kama akapumui. Nikamwambia nesi toka nje. Akatoka nje. Ni sikusali, lakini nikamwambia Mungu, leo ndo nitajua kama upo au haupo. Leo. Nikamwambia Mungu, leo ndo nitajua kwamba zaka yangu na sadaka yangu ninayoitoa kwenye maisha yangu inaenda bure. Na leo ndo nitajua kwamba muda wote naotumia pengine kuwaelimisha watu ninawapotosha. Leo ndo nitajua. Kwenye hili tusitaniane.
Nikakashika mkono wa kulia, nikakaita kwa mara ya kwanza, Bena, akaitiki. Bena, akaitiki. Mara ya tatu, Bena, nikaona kananyosha mkono. Mimi kama baba nikashika mwanangu nikamweka kifuani, nikamtia ishara ya msalaba usoni, nikamwambia, mwanangu Bena, utaishi miaka mingi duniani sana. Mimi baba yako ninakubariki kwamba nyakati zako za maisha ziwe njema. Mwanangu, hautakufa kabla ya wakati wako. Mwanangu, utakuwa na afya njema Bena. Nikakapiga na shavu, nikamwambia mwanangu Bena, ishi. Kamepona, kanaanza kujivutavuta hivi. Nikakachukua vile vile kalivyo, tukaenda naye kwa daktari. Daktari alitaka kupitia dirishani, akaniuliza unasali wapi? Nilikuwa na rozari, nikamwonyesha rozari, lakini pia nikamwambia usiulize tu nasali wapi, uliza na Mungu unayemwamini anaweza kuokoa kiasi gani. Ndipo nilipojifunza kwamba wakati ambao Mungu anajibu ni ule wakati ambao imani yako unaona haiwezi kafanya chochote, ndio wakati ambao Mungu anatokeza hapo. Ule wakati ambao hujui utafanya chochote, haujui lolote linaloweza kutokea, hauwezi kuona, ule wakati ambao matumaini yako yamefika mwisho, ule wakati ambao unaona sasa kama ni pumzi, hata hatua moja ya kusonga mbele hauna. Huo ndio wakati ambao Mungu anashuka na kusema kwamba mwanangu, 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 niko pamoja na wewe, usiogope. Huo ndio wakati ambao Mungu anajitokeza. Na mimi nakuombea, hata kama leo unapitia kwenye nyakati ngumu, kwenye miaka 7 ya njaa, uisikie sauti ya Mungu ndani yako ikikwambia, mwanangu, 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 utakuwa salama, usiogope. Hiyo ndiyo sauti ninayokuombea leo, uisikie kama unapitia nyakati ngumu kwenye maisha yako. Halo, wangapi wananielewa? Nini ninachotaka kuambia? Sadaka yako unayoitoa leo inaweza ikakutangulia miaka 10 mbele ikasafisha njia. Sadaka unayoitoa leo kwa uaminifu inaweza ikakibariki kizazi chako ambacho hata sasa hivi bado kiko kiunoni, lakini sadaka yako ikakibariki, ikaambia kwamba uzao huu utakuwa uzao wa baraka, utakuwa uzao wa neema, na utakuwa uzao ambao ni wa baraka katika taifa, dunia na nchi kwa ujumla. Ninakuombea na wewe uzao wako uwe baraka na neema kwenye taifa la Tanzania na dunia nzima. Ndicho nilichojifunza kwamba sadaka unayoitoa leo kwa uaminifu haipotei machoni pa Mungu. Ndiyo maana wakati fulani nikasema kwenye haya maisha ambacho mimi nimekiona na ninakiamini, kwenye haya maisha mke wako mpenzi anaweza akakusaliti, mume wako mpenzi anaweza akakusaliti, watoto wako wanaweza wakakusaliti, baba yako, mama yako wanaweza akakukataa, majirani wanaweza wakakusaliti, kazini kwako wanaweza wakakusaliti, kila mtu anaweza akakusaliti. Lakini nilichojifunza ni kwamba sadaka yako njema kwa Mungu haitakusaliti hata siku moja. Haitakusaliti. Kuna watu itafika wakati kwenye haya maisha watakukataa kwa namna ulivyo, watakukataa, watakuona pengine unapitia shida, watakuona kwa sababu hauna cha kuwasaidia, wanaweza kukukataa. Lakini sadaka yako unayoitoa kwa uaminifu haiwezi kukukataa. Itakuwa pamoja na wewe wakati wa shida, itakuwa pamoja na wewe wakati wa furaha, itakuwa pamoja na wewe wakati wa neema, na itakutangulia na itatangulia hatua zako. Hiyo ndiyo sadaka na hiyo ndiyo nguvu ya sadaka kwa maisha ya Mkristo anayeitoa kwa uaminifu. Halo, ngoja niwachekeshe. Mimi bwana, sijawahi kuamini kabisa kwamba kuna uchawi. Si kwa sababu ya elimu. Mimi ni mwanafunzi wa Padre Titus Amigu.
Great thinkers wale na nini. Sijawahi kuamini hichi kitu. Sasa na bado siamini, lakini nimejua kwamba kipo, ila siamini. Kuamini na kujua ni vitu viwili. Siamini, lakini nimejua kwamba sasa mwaka huu mwezi wa 7 sitalitaja hilo jimbo wala huo mkoa kwa heshima ya hao watu wanaotokea huo mkoa. Mwaka huu padre mmoja akawa amenialika kwenda kutoa semina na mafunzo mbalimbali kwenye parokia yake. Ni kijijini kabisa, zile parokia za kijijini mbali sana. Akaniambia, mwanangu njoo. Nikamwambia baba nakuja. Lakini pia akaniambia, mwanangu, mimi hata nauli ya kukupa na kukurudisha sina, lakini nakuhitaji. Nikamwambia baba, usiwe na wasiwasi, ninakuja. Nakuja kabisa kiroho safi. Akasema karibu sana mwanangu. Nikaenda. Ile parokia ina vigango 25. Na vigango viko mbali sana, viko mbali sana. Sasa akaniambia hivi vigango viko mbalimbali sana. Kuna vigango vingine kama vitano ambavyo tunatarajia kwamba pengine vitakuwa parokia siku za mbeleni hapo. Ninaomba uende ukanda huo. Kutoka pale parokiani, parokia mama, kwenda kwenye hivyo vigango ni masaa 2 na karibia na dakika 40 kwa pikipiki. Akaniambia sasa huu ni umbali, ili pia kubana matumizi ya bajeti na nini, ninaomba uende huku. Lakini kwa sababu haupafahamu, katekista atakupeleka. Katekista wa kile kigango mojawapo akawa ameitwa kuja kunichukua pale parokiani. Tukaenda. Tukaendesha pikipiki masaa 2 karibia na dakika 45. Nikafika. Nimefika nikakuta waumini wengi kweli wanasubiri kwa hamu, wasikie mafundisho. Ni kweli kwenye kile kigango cha kwanza nilikuta waumini zaidi ya 83. Kwa kijijini hao watu ni wengi sana. Ni wengi sana. Nikawakuta walikuwa na bashasha na furaha na nini. Nikasema kweli Mungu anafanya kazi, na huu ndio utume. Nilipenda kabisa kwamba ndio haya ndio mazingira ambayo makasisi wetu wanafanya kazi mbali na mbali na mbali na mbali na mbali. Nikasema kweli kila mmoja anahitaji kusikia Injili. Basi nikaingia kigango cha kwanza, katoa semina. Kile kigango nilipomaliza, kina makaburi pembeni ya Wakristo wanapofariki wanazikwa hapo. Basi tumesali tumemaliza, wakaniambia basi mheshimiwa, tunaomba tusali pia kuwaombea ndugu zetu walioko hapa makaburini ili waendelee kupokelewa. Nikasema sawa, ni jambo zuri na mimi napenda sana. Tukaenda bwana, wakanipeleka pale makaburini. Kumbe wakanipeleka kwenye kaburi moja ambalo lilikuwa na pesa juu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi napenda pesa sana, kwa sababu pesa ni nzuri. Nilipoona zile hela nikawauliza, kwa nini hamjachukua hizi hela? Wakacheka. Zilikuwa hela kama 572,000. Alafu juu yake pia kuna majina yameandikwa, yamewekwa pale kwenye vikaratasi. Yamewekwa pale. Mimi yale majina sikutaka yanihusu chochote. Mimi zile hela kwanza zile, moyo wangu haukutulia kabisa. Natafuta hela afu nakutana nazo niziache. Amna. Nimeshaona makubwa na makubwa. Tukasali tukamaliza, nikawauliza. Mimi nikachukua zile hela nikawauliza, nani anataka nimpe? Wakacheka. Hamna anayetaka. Asema a. Asema sawa. Mimi nikachukua, nikaenda center, nikarusha M-Pesa. Baada ya M-Pesa nikarusha sim banking kwenda CRDB. Cha. Mambo si ndo haya. Nikajua kumbe huyu padri aliniambia mwanangu sina nauli, kumbe kuna nauli nyingine nakuja kuipata kwa mazingira haya. Akasema safi. Basi kumbe wananipimishia washikaji. Wananipimishia. Kule nililala kule kule, zile gesi za vijijini zina matope tope sana. Kwa hiyo nikawa nimelala kwenye kigesi fulani. Sasa Usiku hawajaja kunichukua. Sasa ilikuwa hivi, mimi nimelala, sasa nimeshtuka kwenye saa 7 za usiku, niko nje kwenye miti mirefu, alafu niko kwenye mgongo wa lijamaa. Kushtuka nikasema nimefikaje hapa? Nikasema ingekuwa mjini zingekuwa na zile spray zile, unaweza ukampiga mtu spray ukamchukua na ukampeleka kokote kule. Sasa huku hizi spray mbona kama hazipo? Nimefikaje hapa? Nikaiona mishikaji kama 8 hivi, na yule aliyenibeba wa 9 niko mgongoni. Moyoni nikasema hapa kwisha habari yangu. Lakini Mungu saidia, nikasema, nikamwambia Yesu moyoni, nikamwambia Yesu, ili kuthibitisha ukuu wako na nguvu zako na neema yako na ulinzi wako, ninaomba nisishuke kwenye huu mgongo wa huyu mwamba. Ukiambiwa Mungu yupo, usiulize yuko wapi, jua yupo. Sasa yule mwamba wakafanya kila namna ya kunishusha, sishuki na sijamshikilia popote. Mungu alivyo ajabu. Nikasema kweli yule Mungu wa Elia kwa wale manabii wa uongo, na leo ameonekana hapa kwenye huu mkoa. Siutaji. Sikushuka moyoni. Sasa ni salama Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Moyoni ni salamu Maria tu. Naona vijamaa vinavyozunguka zunguka zunguka. Zilipopita kama dakika 5 hivi, nikaona hapa Mungu, kwa mazingira haya Mungu ameshashinda. Nikamwambia yule mwamba aliyenibeba, nikamwambia usiponirudisha mkwara sasa, mkwara, usiponirudisha uliponitoa unakufa. Mkwara huo. Kumbe lengo langu tu anipeleke, maana angeniacha pale mimi ningeenda wapi? Sijui, yani hata sijui walikonitoa ningeenda wapi. Mkwara tu, utakufa usiponirudisha. Wakafanya yao, wakafanya yao, wakafanya yao, wakachoka. Wakanirudisha wakiwa wawili. Nilipofika tu pale kwenye kile kigesti, mwamba nikateremka. Niliingia ndani chap. Sasa kwenye tafakari yangu, kwanza nikawa nimewini hela yao nimekula na hakuna kitu amenifanya. Cha kwanza hicho, hela nimekula, nauli nimepata. Moyoni nikasema huyu ni malaika tu aliyezileta hizi hela, ziletwa na waganga na watu gani watajua wenyewe. Mimi najua malaika ndo kazileta, hii ndo nauli yangu ya kunirudisha ilikonitoa, nifanye utume basi. Basi nikawa na tafakari, yale majina ya wale watu yalikuwa na maana gani? Yaani hilo ndo lilibaki kuwa swali langu kichwani na lilokuwa linanitafakarisha sana kichwani. Lakini nikaja nikagundua jambo moja. Nia ya yale majina kuwekwa kwenye yale makaburi, maana yake ni kwamba wale watu ambao majina yao yameandikwa pale, maisha yao, vipaji vyao, kazi zao, familia zao ziwe kama lile kaburi. Maana yake ni nini? Lile kaburi halisogei, liko pale pale. Angalia maisha ya watu wengi leo yako pale pale, hayasogei. Biashara ziko pale pale. Angalia wanaofanya kazi hata kwenye makampuni na taasisi binafsi. Nashukuru kwamba wakati fulani niliwahi kufanya kazi UN. Najua Kwamba kuna mtu anajitolea kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa maarifa yote, lakini hakuna hata neno asante linalotoka kwa bosi wake wala wafanyakazi wenzake kwamba yes, hapa umefanya vizuri, tunakupongeza. Hamna. Angalia wengine, biashara ziko pale pale, vipaji vyao viko pale pale. Kumbe wakati mwingine kuna mpuuzi mmoja tu ameenda ametoa sadaka kwenye miungu ili usifanikiwe, ubaki tu kuwa pale pale. Ninakwambia na wewe leo, toa sadaka yako kwa Mungu ili watakapotokea wa kutoa sadaka kwenye miungu yao, hiyo sadaka yao isifanye chochote kwenye maisha yao. Kuna watu ambao maisha yao yamekuwa kwenye mazingira kama hayo. Kumbe basi, unapotoa zaka kamili, maana yake ni kwamba unalinda maisha yako, kazi yako na kizazi chako. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo, na nina uhakika na Mungu atalinda maisha yenu. Kwa sababu naenda kigangoni, kigango cha pili. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji mawasiliano yangu, ninafikiri yatakuwa hapo nje. Unaweza ukanisaidia ukanitafuta kwenye masuala yanayohusu saikolojia na nini na nini. Lakini cha mwisho, hapo nje mkitoka, nimewaleteni zawadi. Na hii ni zawadi ya kitabu kinaitwa Usikate Tamaa Katika Maisha. Kuna watu wamekata tamaa, ninakuhakikishia, iwe unapitia wakati gani, iwe haujawahi kusamehe, iwe ni nini, iwe ni nini, kitabu hiki kitakuvusha kwenye maisha yako. Baada ya misa mtavikuta hapo nje, mimi naenda vigangoni. Na ukikosa namba, basi hicho kitabu kina namba zangu, nitafute tuongee. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana, nawatakia Dominika njema. Kwa hiyo hicho kitabu kinauzwa 10,000. Asanteni.